Miaka mingi iliyopita katika mji wa Ilembo aliishi mwanamke mmoja aitwaye Ella. Ella alikuwa mjasiriamali wa kawaida ambaye alijihusisha zaidi na kuuza duka. Alikuwa ameolewa na mwanaume mkulima aitwaye Laiza. Laiza alikuwa mwanaume mvivu sana ambaye alipenda zaidi kutumia muda wake kilabuni akilewa na marafiki, kucheza kamari pamoja na kupiga soga zisizo na msingi wowote. Jambo hilo lilimtesa saba Ella japo walikuwa na watoto wawili wa kiume. Carlos na Inos, watoto wao walikuwa wanasoma shule na mtu ambaye alihusika kusimamia masomo yao hakuwa mwingine zaidi ya mama yao Bi Ella. Bi Ella alifanya kazi zote ambazo alihitajika kuzifanya ili watoto wake wapate kusoma na kuhudumia familia yake kiujumla, kuanzia mume na watoto. Hivyo pale dukani kwake, kuna muda alipika chakula na kufungua mgahawa mdogo kwa ajili ya watu, na pia aliwasuka watu nywele za mkono kusudi apate 200-300. Na alitakiwa kuhakikisha anafanya kazi zote za ndani na kuiacha nyumba yake iwe safi na salama. Licha ya majukumu hayo, bado Ella alikuwa na jukumu la kuhakikisha anamhudumia mume wake chakula cha mchana na usiku, na kama ikitokea Laiza hajapata chakula kwa wakati basi Ella angeambulia kipondo kikubwa sana. Na bado tena usiku alitakiwa kumridhisha mume wake kimwili, kwa sababu mume wake alisema hilo pia ni jukumu lake na haki yake ya msingi yeye kama mwanaume. Jambo jilo lilimfanya Carlos mtoto wao wa kwanza achukizwe mno na hicho kitendo. Carlos alikuwa akiona namna ambavyo mama yake anahangaika, anateseka, anapitia magumu kibao na anatamani hata kumsaidia. Siku moja aliamua kujitutumua na kumfata baba yake amweleze aache kufanya anachofanya kwa mama yake, lakini aliishia kupigwa sana na kulia bila msaada. Kwenye moyo wake pamoja na akili yake, Carlos aliapa kwamba Mungu akimsaidia akamaliza masomo yake vizuri na akafanikiwa, basi atahakikisha mama yake anaishi maisha mazuri sana na kamwe hatokaa amnyanyapae mke wake kama ambavyo mama yake ameteseka mno. Jambo hilo lilikuwa likimuumiza sana na kumpa hasira ya kusoma kwa bidii. Alisoma kwa bidii na kwa nguvu zote ili mradi tu afikie mafanikio yake. Mungu ni mkubwa sana. Carlos alifanikiwa kuhitimu masomo yake ya chuo kikuu kwa alama nzuri sana. Lakini pia alifanikiwa kupata ajira yenye mshahara mzuri mapema sana, jambo ambalo lilimfanya afanye kazi kwa bidii na kwa uchungu mno. Akiwa na umri mdogo sana wa ujana wake, Carlos alifanikiwa kimaisha. Baada ya kufanikiwa, aliamua kumfuta machozi mama yake na kumpatia maisha kamili ya mwanamke aliyefanikiwa. Alimpa mama yake thamani ambayo alistahili kuipata. Bi Ella alifurahi sana na kusema kwamba hii ni zaidi ya juhudi nilizotoa. Asante Mungu kwa sababu maumivu yangu hayajaenda bure, naomba uendelee zaidi kumbariki kijana wangu. Bi Ella aliendelea kufahidi matunda ya kijana wake huku Bwana Laiza akiachwa bila kitu. Aliishi maisha yake yale yale. Kwa sababu Carlos alisema kamwe hatokaa ampatie kitu chochote kile baba yake, kwa sababu baba yake hakuwahi kuwajali yeye na kaka yake, lakini pia alimnyanyasa pia mama yao. Bwana Laiza hakuwa na sababu ya kubisha, hata hivyo alistahili hilo maana hakuwa hali kweli wanaye wala mke wake. Siku zilisogea na Carlos akajiona kabisa ana uhitaji wa kupata mke wa kumuoa. Hata hivyo alikuwa na kila kitu ambacho kingemfaa yeye kama mwanaume kuwa na familia ya mke na watoto. Baada ya wiki mbili alitafuta mwanamke ambaye alitokea kumpenda sana. Mwanamke huyo aliitwa Nuru. Walianza mahusiano kwa muda mchache sana na mahusiano yao yalionekana kuwa mazuri na imara zaidi. Nuru alikuwa binti mrembo sana na asiye na makuu. Alikuwa nesi ambaye alifanya kazi katika hospitali ya mkoa. Licha ya kuwa na kazi nzuri, Nuru alikuwa binti yatima ambaye aliwapoteza wazazi wake kwa muda mrefu uliopita. Na akakua kwa kujitunza na kujiangalia yeye mwenyewe. Kutokana na hali hiyo, Nuru alikuwa binti mwenye busara na uelewa mkubwa sana wa maisha.
Baada ya kukaa kwenye mahusiano kwa miezi kadhaa, wawili hao walifikia mwafaka wa kufunga ndoa. Baada ya ndoa yao, Carlos alikuwa makini sana kwa kumtunza, kumjali na kumthamini mwanamke wake. Alihakikisha anampa kila kitu ambacho mwanamke wake alistahili kupata. Hakutaka kabisa kumnyima kitu chochote. Alimpatia pesa, mavazi na zawadi mbalimbali ambazo zingempa furaha Nuru. Nuru alimshukuru sana Mungu kwa kumpa mume anayejali na kumpenda sana, aliyejua kumdekeza zaidi ya mtoto. Kwa upande wake aliona hiyo kama baraka inayoongozwa na mapenzi yao. Yeye kama mwanamke, jukumu lake ilikuwa kumpenda na kumheshimu zaidi mume wake. Baada ya miezi kadhaa ya ndoa yao, Nuru alipima na kujikuta tayari ni mjamzito. Kwa furaha alimwambia Carlos kuhusu hili, na Carlos alifurahi sana kupokea taarifa hizo. Alimkumbatia mke wake na kumwambia, "Kwa furaha ulionipa mke wangu, basi jiandae kufurahia ulimwengu kwa kila nyanja, hautakaa ujutie kuwa mke na mama watoto wangu." Nuru alifurahi kusikia hivyo na aliishi akideka kwa mume wake, haswa katika kipindi chote cha ujauzito wake. Alikuwa na furaha sana maana mume wake hakumfanya apitie ugumu wowote ule. Mpaka siku ambayo Nuru alijifungua, Carlos bado alikuwa karibu yake na alimpatia faraja kubwa mno. Nuru alibahatika kujifungua mtoto mrembo sana wa kike ambaye Carlos alimpa jina la Nice. Alikuwa mrembo sana na mtulivu. Moyo wa Carlos ulitulia kila alipomtazama binti yake. Siku kadhaa baadaye Nuru aliruhusiwa kurudi nyumbani akiwa pamoja na mtoto wake. Walipofika nyumbani hakuwa na mtu wa kumwangalia kila wakati ambao Carlos alikuwa kazini, kwa vile Nuru alikuwa yatima hana wazazi. Basi Carlos ilibidi amwite mama yake aje amsaidie kumhudumia na kumtazama mke wake. Bi Ella alikuja akiwa na furaha pamoja na uchangamfu wa hali ya juu bila shida yoyote ile. Alianza vizuri tu kumhudumia Nuru pamoja kama mkwe wake pamoja na Nice kama mjukuu wake bila shida yoyote ile. Nuru alikuwa na furaha sana kwa kumpata mama mkwe kama yeye. Bi Ella pia alikuwa na furaha kwa kila jambo. Lakini siku moja asubuhi sana, mambo yalibadilika baada ya Bi Ella kuamka na kumkuta mtoto wake Carlos akimsaidia mke wake kupika jikoni. Alishangaa sana na kusema, "Ndo nini hiki Carlos, mnawezaje kupika ilhali una mwanamke? Hiyo siyo kazi yako." Carlos alitabasamu na kumjibu mama yake kwamba, "Mama, mke wangu bado ni mzazi na hajapona vizuri, na isitoshe wewe hapo ulikuwa bado umelala, nikaona sio busara kukuamsha kwa vitu vidogo vidogo ambavyo hata mimi naweza kuvifanya mama." Baada ya kuongea hivyo, alielekea kwa mke wake. Jambo hilo lilimuuma sana Bi Ella na kujikuta akiwa na hasira za ghafla. Alijikuta akimwonea wivu Nuru kwa vitu ambavyo Carlos alikuwa akifanya kwake. Carlos alipenda kuamka asubuhi na kumsaidia kufanya usafi wa nyumba kama kufagia, kumpikia na muda mwingine alimletea zawadi mbalimbali mke wake na kumdekeza kama malkia mdogo. Jambo hilo lilikuwa likimuuma sana Bi Ella. Siku moja alikaa chumbani kwake akitafakari ni kitu gani afanye ili kuondoa hilo janga ambalo aliliona mbele yake. Kumuona mtoto wangu akifanya haya yote kwa mke wake, kunafanya hasira yangu ichemke kabisa ndani yangu. Anawezaje kufanya mambo haya yote kwa mke wake ilhali mimi hapa, mume wangu hakuwahi kunifanyia? Sasa basi nitahakikisha anapitia uchungu ambao mimi pia niliupitia. Kesho yake asubuhi alipoamka alimkuta tena Carlos akisafisha sakafu. Uso wake ulijaa tabasamu kwa sababu hakuwa na shida juu ya kazi anayoifanya. Aliifurahia zaidi kazi yake bila kujali. Alipenda sana kumsaidia mama pamoja na mke wake, lakini kwa Bi Ella mambo yalikuwa tofauti sana. Alianza kufoka na kumlalamikia mwanaye kwamba, Kwa nini unapenda sana kufanya kazi ambazo sio sahihi kwako kama mwanaume? Wewe ni wa kiume, kitu pekee ambacho unafaa kushughulika nacho hivi sasa ni kutafuta pesa. Kuhusu kazi mwache mke wako afanye, hana ugonjwa huo wa kushindwa kufanya kazi za nyumbani bana. Aliongea Bi Ella na kumfanya Carlos ashangae sana na kumwambia, lakini mama, mke wangu hanitumi kufanya kazi yoyote ile, ni mimi tu ambaye napenda sana kumsaidia kufanya kazi, nafanya kazi ambazo najua, nikiondoka hapa naacha nimewapunguzia baadhi ya majukumu. Na hata hivyo huwa sifanyi kila siku, ni mara moja moja tu nikipata nafasi, mwache mke wangu anifahidi mimi ni mwanaume wake. Maneno hayo yalimkwaza sana Bi Ella, akaamua kunyamaza. Kesho yake alipomkuta tena Carlos akifanya usafi, alipiga kelele kumuita Nuru. Nuru, Nuru, toka huko ndani haraka, ndo maisha gani haya ya uvivu umeamua kujizoesha wewe? Yaani unamwacha mume wako afanye kazi zako, unataka watu waseme kwamba umempa mtoto wangu limbwata. Unachokifanya kwa kisingizio cha uzazi ni uvivu wewe mwanamke. Hebu toka huko nje na uje ufanye kazi zako hapa haraka sana. Mimi kama mimi nilikuwa nafanya kazi zangu zote bila msaada wa mtu. Hata nilipojifungua huyo mumeo bado nilikuwa najihudumia mimi mwenyewe, kwa hiyo kuwa makini sana. Alisema Bi Ella. Nuru na Carlos walibaki wakitazamana kwa mshangao na kujiuliza ni kitu gani hicho ambacho kimemkuta mama yao. Walinyamaza na hiyo siku ndefu ilipita, lakini mapenzi kwa Carlos na mkewe yaliendelea kama kawaida na walizidi kumkwaza Bi Ella ambaye alishindwa awafanye nini. Wakati mwingine alikuwa akibaki na Nuru wakiwa nyumbani wawili tu, basi aliongea maneno makali ambayo alijua fika kwamba yanamuumiza Nuru, na muda mwingine Nuru alijaribu kumuuliza kwamba, mama, sasa kwa nini unakuwa hivi kwetu? Ndoa yetu ni ndoa yenye amani na utulivu. Kitu pekee ambacho sisi wawili tunahitaji kutoka kwako ni baraka zako zaidi mama, na si vinginevyo. Bi Nuru alimjibu kwamba, ningewabariki ikiwa utaacha kumshika masikio mtoto wangu, na hiyo siku sijui ni lini. Bi Ella alimwacha Nuru akiwa njia panda. Aliona ni jinsi gani asipokuwa makini anaweza akaipoteza ndoa yake. Siku moja Bi Ella alimfata mwanae na kuanza kumwambia kwamba, mwanangu, haya maisha unayochagua wewe wakati huu hata sio sahihi. Ebu fikiria wakati huu ambao upo nyumbani na mke wako, labda ungekuwa hata umejitoa na marafiki zako, si mngekuwa mbali sana nyie. Carlos alitabasamu na kumwambia, hivi mama, kuna shida gani ya mimi kurudi nyumbani nikakaa na mke wangu? Mbona hilo suhala wewe unapenda sana kulizungumzia jamani? Nina furaha zaidi kila wakati ambao nikimaliza kazi zangu na kuutumia muda wangu uliobaki nikiwa na familia yangu. Bi Ella alipata hasira zaidi na kumuona mtoto wake kama amepoteza akili. Siku moja Carlos akiwa amekaa pamoja na mke wake Nuru, walikuwa wakiongea mambo kadhaa, huku wakifurahia zaidi usiku wao na kunywa juisi tamu ambayo aliandaa Nuru kwa mapenzi. Ghafla Nuru akaingiza mada ambayo alijua itakuwa afadhali kwa upande wao. Alimwambia Carlos kwamba, mume wangu, naomba usinichukulie vibaya, lakini mwenzio mimi nimekaa nimetafakari zaidi. Kwa sasa binti yetu ametimiza miezi 4 na mimi pia nipo sawa kabisa na nina nguvu kubwa mno kwa sasa. Unaonaje ukamwambia mama apumzike kwa wakati huu? Maana mimi nipo sawa kabisa. Hata hivyo mama ametutunza kwa muda mrefu, anahitaji utulivu ujue. Nuru aliongea kwa upole kabisa na kiungwana zaidi, lakini Carlos aliijua nia ya Nuru na haraka sana akamaliza utata. Unasemaje wewe?
Yaani unataka nimwambie mama yangu mwenyewe aondoke katika nyumba yangu mimi mwenyewe, si ndio? Hapana mume wangu, sina maana hiyo. Ila maana yangu ni kwamba. Nuru alijaribu kujitetea lakini Carlos alikasirika mno na kumwambia kwamba nimeelewa sasa, umekaa hapa na serikali ya ubongo wako mdogo ukaona mama yangu akikaa hapa anakubana sana, kwa hiyo unatamani kumfukuza mama yangu. Usidhani jambo hili kwangu ni dogo, siwezi kukusamehe kwa hili hata kidogo. Carlos aliinuka na kuondoka. Huku nyuma Nuru akabaki anamuita kwa upole akitamani Carlos arudi, huku akisema hapana, mimi sikuwa na maana hiyo, mume wangu nisikilize. Carlos hakutaka kusikiliza, aliamua kuondoka zake. Nuru alikosa raha na Bi Ella alifurahi sana kuona wawili hao wamegombana tena kwa sababu yake, yaani alipata raha zaidi kuona mtoto wake kamfokea mke wake. Safi sana, nahisi sasa umeona maana halisi ya mwanaume. Ulitaka kumfanya mtoto wangu kuwa kijana wa ajabu sana ambaye hanisikilizi, kwa hiyo jiandae kupata matokeo zaidi maana huu ni mwanzo tu. Haiwezekani umgeuze mwanangu kama vile boy wako wa nyumbani, umpelekeshe vile unavyotaka wewe. Nuru alibaki akilia tu bila msaada wowote ule. Alimsubiri mume wake aliporudi tu alipiga magoti na kumuomba msamaha. Carlos alimwambia, mimi nimekusamehe tayari na wala sina shida na wewe. Nuru alitabasamu na kumwambia kwamba hatorudia tena, na baada ya hapo mambo mengine yaliendelea kwa upande wao. Lakini kwa upande wa Carlos alibaki na kinyongo rohoni mwake, yaani mke wake alitaka yeye amfukuze mama yake kweli. Jambo hilo lilimuuma sana. Carlos alianza kumbadilikia kabisa mke wake, akawa anachelewa kurudi nyumbani, anatumia muda wake wa ziada na marafiki zake, anarudi bila zawadi. Akawa na hasira za karibu kwa mke wake, jambo ambalo lilimnyima sana amani Nuru na lilimpa furaha Bi Ella. Kidogo sasa angalau moyo wake ulianza kupata furaha. Licha ya hayo yote, bado Nuru alizidi kumvumilia mume wake, hakutaka kumwacha, lakini Carlos alijikuta akibadilika zaidi na zaidi, na mwisho akaanza mahusiano yasiyo na afya kwa wasichana wengine wa nje. Jambo ambalo lilimfanya abadilike zaidi. Licha ya kuwa na mahusiano ya nje, aliamua kuwa anawaleta kabisa wanawake zake nyumbani. Kitu hicho kilimnyima raha Nuru, huku Bi Ella akiwa anacheka kwa furaha. Carlos aliamua kumtoa Nuru nje ya chumba chao na kumwambia asikanyage kabisa chumbani kwake. Nuru alihama bila shida maana alianza kuyazoea hayo mateso na akaamua kujiweka bize zaidi na binti yake mdogo Nice. Siku moja Bi Ella alishangaa kuona Carlos akija kaongozana na mwanamke huku akiwa amebeba na begi lake kabisa. Bi Ella alishtuka na kumwambia, "Ha? Kijana wangu, nini sasa hiki? Mimi sijakukataza wewe kufurahia maisha yako au kula bata huko na marafiki zako, hata kuwa na wanawake zako, lakini kitendo cha kuleta mwanamke mwingine aje aishi hapa, hilo jambo sio sahihi." Carlos alimtazama mama yake na kumwambia, "Mama, hapana, huwezi kunipangia ni kitu gani nifanye na kipi nisifanye. Linda ni mwanamke sahihi kwangu na hilo huwezi kulibadilisha, nampenda na nataka kumuoa awe mke wangu wa pili. Kwa hiyo sasa naomba uniache niamue na kufanya nachofanya. Lakini mwanangu, kuoa mwanamke zaidi ya mmoja kwenye maisha yako, hilo ni balaa unajiletea. Huyo mwanamke hana mapenzi ya dhati kwako, utashindwa kujiongoza." Alipoongea hivyo Bi Ella alimsubiri Carlos ajibu, lakini Carlos hakujibu maana aliitwa na Linda. "Carlos, njoo mara moja unisaidie kuvua viatu maana miguu yangu inauma sana." Jambo hilo lilimfanya Bi Ella ahisi kuchanganyikiwa. Carlos alifanya haraka kukimbilia kwa Linda ili akafanye vile ambavyo Linda anataka kwake.
Bi Ella aliweka mikono kichwani na kusema kwa huzuni, Mungu wangu, nini hiki sasa? Mbona mwanangu amekuwa zaidi ya zuzu, anapelekeshwa na mwanamke vile anavyotaka jamani. Kwani nini kimetokea hapa? Alijiuliza Bi Ella akiwa anahisi kuchanganyikiwa. Nuru alipita na kumcheka huku akisema kwa nguvu, na bado huo ndo mwanzo tu mama boy, ulikuwa unanisema mimi si ndio eh? Na sasa fahidi matunda yako mama. Nuru aliondoka baada ya kusema hivyo. Bi Ella akaanza kumuita kwa sauti akimwambia, mtoto wangu hapana, usifanye hivyo. Mimi na wewe inabidi tukae chini tusikilizane na tuamue ni kitu gani ufanye na kitu gani tusifanye. Sahau kuhusu yaliyopita na tumsaidie mume wako. Hapana mama, mimi ni mwanamke mbaya, kumbuka nilimuharibu mtoto wako, si unajua tena. Kwa hiyo sasa hivi hapa endelea na wakwe zako sahihi. Majibu ya Nuru yalimfanya anyong'onyee. Aliishia kumuona kijana wake akiwa chini ya Linda, mwanamke ambaye alijua kumpelekesha zaidi. Carlos alimpikia na kumtengea chakula, tena alimlisha na kumtunza zaidi ya malkia. Bi Ella aliona hapana nampoteza kijana, alimkalisha tena Carlos chini na kumsihi aache anachofanya. Mara hii Linda alijua na kumfata Bi Ella akae mbali na maisha yake, la sivyo atamfukuza humo ndani. Bi Ella alijikuta anamshangaa Linda na kumwambia, usithubutu kucheza na akili ya mwanangu, utatangatanga. Linda alimfata Carlos na kumwambia kwamba, Carlos, nimekuwa nikimvumilia mama yako na vitimbwili vyake vyote kwa sababu ulinisimulia jinsi ambavyo aliteseka kukulea wewe hadi kufikia mafanikio yako, lakini kwa sasa naona kama nimemchoka kabisa. Naomba ufanye haraka sana na umtoe ndani mwangu, simtaki hata kumuona. Carlos baada ya kuambiwa hivyo alifanya haraka sana na kwenda kumfukuza mama yake na mabegi yake. Mama, naomba uondoke nyumbani kwangu na urudi kwako. Hakuna ambacho sikukupa wewe kama mama yangu, lakini kumnyima amani mwanamke wangu, hicho kitu kimenikwaza sana. Bi Ella alipiga kelele akidai mwanae kachanganyikiwa, lakini Carlos hakumjali, alimfukuza nje. Nuru alicheka sana tena kwa furaha huku akimwambia tu kwamba hiki ndo kitu pekee ambacho wewe ulikipanda kwa mtoto wako, endelea kuvuna ulichokipanda. Bi Ella aliondoka nyumbani kwa Carlos akiwa analia sana. Alienda kwa mchungaji na makanisani ili kumwombea mwanae kama amelazwa mahali popote basi azinduke. Mchungaji alimwambia Bi Ella ya kwamba wewe ndo sababu hadi wakati huu mwanao kapoteza mwelekeo. Mwanao alikuwa na maisha yake mazuri tu alipokuwa na mke wake, lakini wewe na hasira zako ambazo hazina kichwa wala miguu, umehamishia kisasi chako kwa mtu asiyekuwa na hatia na mwisho umewafarakanisha. Baada ya kuwafarakanisha ukampa shetani mwanya wa kuingia katika maisha ya mtoto wako. Mtoto wako katupiwa uchawi ambao unamuendesha na hawezi kujinasua mpaka mke wake amsamehe na amuombe kusudi uchawi huo umtoke. Baada ya kusikia hivyo, Bi Ella alilia mno akijutia makosa yake, kisha akachukua simu na kumpigia mkwe wake. Alimuomba Nuru sana ajitahidi awezavyo amsamehe mume wake ili arejee katika hali yake ya kawaida. Nuru alikataa mara nyingi sana akimcheka na kumwambia aendelee hivyo. Siku zilizidi kusogea na Bi Ella hakuchoka kumwomba Nuru msamaha na hatimaye Nuru alikubali kumsamehe mume wake. Aliamua kufanya maombi maalum kwa ajili ya Carlos. Alisali na kukesha usiku na mchana akimuomba Mungu amsamehe mume wake. Ni kama vile maombi yake yalijibiwa, maana kuna kitu cha ajabu ambacho Linda alijaribu kumfanyia Carlos, na Carlos alimuona Linda akashtuka na kupiga kelele akisema, Mungu wangu, nini hiki unataka kunifanyia wewe mwanamke? Ina maana siku zote umekuwa ukinifanyia hivi, si ndio? Linda alinyong'onyea baada ya kuona ukweli wake umejulikana. Alikunja sura kwa kutamani kuonewa huruma, lakini Carlos alikasirika zaidi akamfukuza nyumbani kwake.
Baada ya hapo Carlos alianza kulia kwa uchungu na Nuru alimfata na kumtuliza kwa upole, huku akimuhadithia vituko vyote ambavyo aliwafanyia walipokuwa hawana amani. Carlos alijisikia vibaya sana lakini alikosa namna ya kubadilisha yaliyotokea. Bi Ella alimuomba msamaha mkwe wake Nuru na kuahidi hatorudia kamwe kuingilia ndoa yake tena na atawaacha waishi kwa uhuru. Nuru alimsamehe na kumwambia kwamba asijali kukosea ndo kujua. Carlos pia alimuomba msamaha mke wake na kumwambia amsamehe, haikuwa akili yake. Na ana ahidi wazi kabisa kwamba hatokaa arudie kufanya hilo kosa ambalo alimfanyia na hatompa tena shetani nafasi ya kuingilia mahusiano yao. Nuru alimsamehe na kumuomba Mungu aijalie amani na furaha familia yao, iendelee kuwa familia bora zaidi na yenye upendo na amani. Mwisho. Wasikilizaji na watazamaji wangu, asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hadithi hii. Nasubiri zaidi komenti zenu ili nijue mna lipi la kusema kuhusu mama wakwe zetu ambao wanamaliza visasi vyao wa wakwe zao. Usisahau kusubscribe na wapenda sana.